Tegemea. Lakini pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mchango wake mkubwa katika sapoti zetu za michezo. Lakini pia kumshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Tanga kwa kuonyesha hamasa ya kusapoti vijana katika michezo. Lakini niwashukuru Watanzania wote kwa kujitokeza kunisapoti katika fight yangu. Lakini zaidi Wanatanga ambao ndio ndugu zangu, ndio wenye mimi, nawashukuru sana kwa kuwa mmeweza kukaa macho asubuhi ya kwanza mpaka asubuhi ya pili. Yote ni kwa sababu ya mapenzi tu na ndugu yenu, na kwa sababu ya kujivunia hili ni zao lenu, na kutokana na mapenzi yenu na nguvu yenu kubwa kwangu, sitowaangusha maisha yote mpaka mwisho wa maisha yangu. Kila ninapofanya vizuri huwa naongeza hatua moja ya mazoezi, lakini kwa ukubwa wa mapenzi yenu mlionionyesha, safari hii nitaongeza hatua 5. Yaani Mwenyezi Mungu akipenda, tunataka mikanda yote ambayo mnaijua nyinyi duniani itakuja Tanga Makorora. Mimi sina mengi ya kusema, nasema asanteni sana, nashukuru. Muendelee kunisupport kwa sababu najidai huko kwa watu kwa sababu ya nguvu yenu nyinyi, na pia nikiwa mbali napigana kiume kwa sababu najua nyumbani kuna nyinyi na sitaki kuangusha na sitowaangusha. Mimi nasema nashukuru sana, asanteni sana. Sina mengi ya kusema, nahitaji kuongea na waandishi kidogo, alafu mnipe muda wa kupumzika kwa sababu mtaniona mimi ndio kwetu nimefika na ndio wa kwenu. Nashukuru.
Wanapiga shangwe kwa Hassan Mwakinyo. Asanteni. Sasa zoezi linalofuata, Hassan Mwakinyo Champions One Time atakabidhi mkanda kwa katibu tawala wa wilaya ya Tanga, kwa maana yeye ndio anatuwakilisha Tanga nzima, anatokea ofisi ya mkuu wa wilaya, anapokea mkanda huu wa WBF na kama heshima. Kwa hiyo naomba nisikie shangwe kwa ajili ya Mwakinyo na katibu tawala. Piga kelele! Unakabidhiwa mkanda sasa huu kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Hii ni heshima kubwa imewekwa ndani ya wilaya yetu ya Tanga na mkoa. Haya, wenye kazi yao Mwakinyo atafanya mahojiano na waandishi wa habari kabla ya dakika 5, kwa hiyo hapa.
Mwambie waandishi waje wote kwa pamoja, nini mara moja.